Ndugu zangu, habari za saizi. Ninaitwa Bernard Mwakyembe, ni kada wa Chama cha Mapinduzi na diwani mstaafu wa kata ya Mtoni, manispaa ya Temeke. Siku ya leo nikasema na nijitokeze niweze kuzungumza na ndugu zangu wa Tanzania mambo mawili matatu yanayoendelea kwenye nchi yetu. Nafikiri tumeona ndugu zetu wa upande wa pili kwa maana ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kaka yangu Heche akiwa anazunguka maeneo ya Tarime, Bunda na maeneo mengine. Kilichonifanya sasa nije nizungumze ni juu ya maneno anayoyatumia. Moja ya vitu anavyozungumza Heche anasema kwamba no reform no election. Kwamba kama serikali haijabadilisha kanuni na sheria za uchaguzi, nchi hakutakuwa na uchaguzi. Mimi tena nimjibu tu ndugu yangu Heche. Heche, kanuni hizi hizi zilimfanya Heche kuwa mbunge wa Tarime. Kanuni hizi hizi. Sasa anaposema kwamba hakuna uchaguzi kama hakuna mabadiliko ya kanuni, kwanza anaikosea heshima serikali. Na mimi niseme tu kwamba nchi hii ina vyama vingi vya siasa. Vyama vingi vya siasa sio Chadema peke yake. Kuna ACT, kuna CUF, NLD na vyama vingine vingi. Kwa hiyo anapozungumza kwamba Chadema wao wanaweza wakazuia uchaguzi kwenye nchi hii, mimi niwaambie tu Watanzania, hizi ni porojo kama porojo zingine, au niseme ni kelele kama kelele zingine. Wao wanatakiwa waje na sera kwamba watawafanyia nini wananchi. Unapotaka kubadilisha kanuni na sheria kwenye nchi ambayo nchi hii inaongozwa chini ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, yeye asubiri, hapambane na chama chake, siku akichukua nchi hajafanya mabadiliko. Kinyume na hapo ni sawa na kupiga kelele ambazo zina msingi. Kwa yeye anachotakiwa ni kutangaza ilani. Wao kama Chadema watafanya nini? Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunasema tumejenga bwawa la Mwalimu Nyerere, tumejenga SGR, tumejenga madarasa zaidi ya 21,000, tumejenga vituo vya afya zaidi ya 9,000. Kwa tuna vitu vya kuzungumza na tunapoambia wananchi watuchague tuna fakti za kuzungumza. Lakini ndugu zangu, toka uongozi mpya umeingia, wao wamekuwa ni uongozi wa kupiga kelele. Wanasimama jukwani, yani wao hawana discussion. Discussion yao ni kumjadili makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa mimi nasema tu waendelee kupotoka hivyo hivyo, lakini ndugu zangu wa Tanzania, hebu tusisikilize porojo anazopiga kaka yangu Heche, porojo anazopiga kaka yangu Lissu. Hawa wameishiwa sera, walichonacho ni kufanya vurugu. Na mimi niwaambie, sisi Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa sana kuliko Chadema. Kwa hizo kelele wanazopiga, na sisi tutawaambia Watanzania ukweli kwamba Watanzania wanahitaji elimu, Watanzania wanahitaji siasa safi, Watanzania wanahitaji afya bora, Watanzania wanahitaji hayo wanayoyapigia kelele kwamba ni lazima kubadilisha katiba, kubadilisha kanuni. Katiba, Mheshimiwa Rais alishasema ni swala la mchakato. Katiba sio mandazi kwamba leo unaweza kubadilisha kwamba leo unakula hiki kesho unafanya hiki. Hapana. Katiba ni mchakato, na katiba hii sio ya Chadema tu. Katiba ni ya wananchi wote. Kwa wao walipaswa waanze kuwaelimisha Watanzania kwa nini wanataka katiba mpya, lakini sio kuforce kama wanavyohitaji. Sasa hivi kwenye speech ya jana ya Mheshimiwa Lissu pamoja na Mheshimiwa Heche, yani ni kama wamedanganyana kwamba nchi hii haitafanyika uchaguzi kwa sababu tu wao wanataka katiba mpya, kwa sababu tu wao wanahitaji wapate kanuni mpya za uchaguzi. Mimi niseme John Heche alikuwa mbunge wa Tarime vijijini, lakini nje ya John Heche Mheshimiwa Lissu alikuwa mbunge wa Singida kwa kanuni hizi hizi. Kwa hiyo waache uoga, wao wajipange, watengeneze ilani iliyo safi ambayo inaweza kajibu, ikawa ina majibu kwa Watanzania. Lakini kinyume cha hapo, wao wanaendelea kupiga kelele ambazo hazina msingi. Mimi naamini Watanzania wengi wanajitambua, washagundua kwamba Chadema ya sasa sio Chadema inaweza kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Ni Chadema ambayo inatamani kufanya vurugu kwenye nchi hii. Na mimi niseme tu, nchi hii inaongozwa kwa mujibu wa sheria. Endapo watafanya vurugu, polisi wapo kazini, watafanya kazi yao. Kupewa uhuru wa demokrasia wa kuzungumza sio sasa ndio kigezo cha kufanya vurugu kwenye nchi hii. Kwa hiyo mimi nimeona kinachoendelea sasa ni viashiria vya uchochezi. Hawana hoja za msingi. Na niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, Tusikilize hoja, na ni vyema mnapoenda kwenye mikutano ya Chadema mnyoshe mikono kuwaambia Chadema waje na hoja, watafanyia nini wa Tanzania. Kufanya migomo isiyokuwa ya lazima, maandamano yasiyokuwa na lazima hayatawasaidia wala hayatawabadilisha Watanzania. Na mimi nishukuru Watanzania walio wengi wanajitambua, wanasikiliza, wanajua hizi ni porojo na hiki ni nini. Lakini wakija kwenye mkutano wa CCM, sisi tunawaeleza kipindi cha miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu tumefanya 1, 2, 3. Mama yetu kipenzi Samia alikuta mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere asilimia 37, lakini hivi ninavyozungumza ni asilimia 98 bwawa limekamilika, na baadhi tayari baadhi ya milango ishaanza kuzalisha umeme zaidi ya megawati 700 na kitu, kati ya megawati 2100 ambazo tunazitarajia kutosheleza kwa nchi nzima. Kwa mimi niseme tu ndugu zangu wa Tanzania, hawa ndugu Heche pamoja na Lissu ni kelele tu wanazozipiga, wasikilizeni, lakini cha msingi mjue hawana hoja ya msingi. Chama pekee ambacho kinaweza kuwaletea maendeleo na kututoa hapa tulipo kwenda mbele zaidi ni Chama cha Mapinduzi. Hakuna chama kingine. Hao wengine ni waganga njaa, kama wanavyojiita wao kwamba ni waganga njaa tu, hawana issue nyingine, wanatafuta pesa ili nao angalau wajikwamue, lakini njia wanaoitumia sio njia sahihi. Ndugu zangu wa Tanzania, tuendelee kumuunga mkono mama yetu Samia Suluhu, tuendelee kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Ndio chama pekee ambacho tumetoka nacho, tuko nacho na tunaendelea nacho mpaka kieleweke. Kwa mimi niseme tu asante, nikaona ni vyema nije nizungumze hayo ili nizungumze na Watanzania kwamba tuwasikilize Chadema, lakini katika maneno yao 50, maneno 20 yote ni porojo, hawana hoja za msingi, hawana chochote cha kusema watawafanyia nini Watanzania.
Njia sahihi ni ipi sasa ambayo wewe unadhani wakichukua Chadema itakuwa ni sahihi? Kwa sababu moja ya vitu ambavyo wamevililia kwa muda mrefu pia sana, au moja ya matatizo ambayo tumekuwa tukiyashuhudia ni kukamatwa kwa kura feki, na wao wamelizungumzia, kimfano Tundu Lissu amezungumzia kuhusiana na kukamatwa kwa kura feki, lakini serikali kama serikali wamekuwa hawachukui hatua zozote zile ambazo zimekuwa zikipigwa kelele kwenye chaguzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanahisi wao kwamba wanakwenda kufanya uchaguzi wa namna gani, lakini pia wameshuhudia na wamezungumza wao wenyewe kwamba moja ya uchaguzi ambao umeonekana haukuwa uchaguzi ni uchafuzi, ni uchaguzi wa 2019, uchaguzi wa 2020, lakini imekuja kujitokeza tena 2024. Unadhani njia sahihi ni ipi kama sio hii ambao wao wanadhani kwamba ni sahihi kwa upande wao?
Hii nchi ina mihimili mitatu. Kwanza nimemsikia Mheshimiwa Lissu akilalamika kwamba kumekuwa na wizi wa kura. Mwizi anapokamatwa anatakiwa apelekwe wapi? Kwanza anatakiwa apelekwe kwenye vyombo vya sheria. Lakini mpaka sasa ninavyosema, ukimuuliza Tundu Lissu hana evidence yoyote kama ni wapi ambako walimkamata mtu akiwa anaiba kura na akapelekwa kwenye vyombo vya sheria. Lakini nje ya hivyo, ni wapi, ni lini Chama cha Demokrasia na Maendeleo kilifungua kesi kushitaki aidha ni serikali au kumshtaki mtu yote ambaye aliiba kura? Kwa hiyo ninachosema tu kwamba wao wanatakiwa wajipange, wafate taratibu na kanuni ambazo zimewekwa na tume. Kanuni inakutaka uandike jina lako kamili, mtu unaandika jina nusu. Kanuni inasema gonga muhuri wa tawi, mtu anaenda kugonga muhuri wa wilaya. Kwa hiyo kuna vitu vidogo ambao wao wanavikosea, lakini tume imekuwa ikisisitiza fateni utaratibu unaofaa, na huu ndo, na hivi vitu ndo wanavyovitumia Chama cha Mapinduzi. Wakiona umegonga muhuri wa wilaya wakati fomu inataka ugonge muhuri wa tawi, hapo hapo mtu anakuwekea pingamizi, na wao hawajakatazwa kuwawekea pingamizi Chama cha Mapinduzi, lakini wanaweka kwa hoja gani? CCM inajipanga. Fomu za CCM huwa tunazikaa, tunazipitia kwa pamoja, tunazijadili, na kila mgombea hapewi akajaze mwenyewe mtaani. Chama cha Mapinduzi tunakaa na wagombea wote, fomu inajazwa hivi, tunawafundisha na wanajaza kwa ufasaha. Kwa wao wajitahidi kwanza kufuata utaratibu na kanuni.
Lakini makosa hayo hayo ambayo mnazungumza kwamba nyinyi Chama cha Mapinduzi wao mnakaa kujaza fomu za wagombea wenu, makosa hayo hayo kupitia kwenye mitandao ya kijamii tumeshuhudia baadhi ya fomu za wagombea wenu pia na zenyewe zikiwa zina makosa hayo hayo ambayo wapinzani wanayo na nyinyi pia mnayo, lakini wapinzani wanainguliwa, Chama cha Mapinduzi hawainguliwi.
Ndio. Kakaangu naye niogopa sana teknolojia.
Kuna michezo inafanyika tu, mtu anachukua ile fomu anaiedit, anasema hii ni ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nakupa assurance ya 200%. Fomu ya Chama cha Mapinduzi haikosewi. Tunakaa na wataalamu, tunajaza fomu moja baada ya nyingine, tunamsimamia mgombea jaza hivi mpaka fomu ikamilike. Hizo fomu za kwenye mitandao siku hizi ni digitali, watu wanakaa wana edit, inatengenezwa fomu. Unajua miuli, mtu anaweza akachukua tu muhuri akaweka, inawekwa muhuri, anasema ni fomu ya CCM imekosewa. Lakini kimsingi fomu ya Chama cha Mapinduzi, sisi kaka huwa tunajifungia siku 3 mpaka 4, tunawafundisha wagombea fomu inatakiwa ijazwe hivi. Uwezo kaandika CCM. CCM ina maana mambo mengi. Sisi ni Chama cha Mapinduzi. Sasa ukisema tu CCM, au unasema mtu anajaza fomu anasema Chadema au CUF. CUF inaweza kana ile ni abbreviation tu, inaweza kuwa na maana mbalimbali. Kwa hiyo wanapotakiwa kujaza fomu wanatakiwa wawe wametulia, na bahati nzuri chama chao kina wanasheria pia, wakae na wanasheria wajaze vizuri. Lakini kukuhakikishia kwamba hicho wanachozungumza ni porojo, hawana kesi hata moja iliyopo mahakamani wakishtaki kwamba mchakato wa uchaguzi ulikuwa umegubikwa labda na matatizo mbalimbali, wanaishia kulalamika kwenye mtandao, wakati vyombo vipo, mahakama ipo, na mahakama ndio chombo cha maamuzi ambacho hakiegemei upande wowote.
Na wanadai, mbona wanasema kwamba hakiegemei upande wote, lakini wanadai wapinzani huwa hawapati haki zao kwenye vyombo hivyo hivyo vya sheria ambazo nyinyi mnasema kwamba hawana.
Ndio mimi nakatalia ndani mwaka 2015 mimi nikiwa Chadema, mgombea aliyeshinda ubunge, kwanza mimi mwenyewe nilikatiwa rufaa na Chama cha Mapinduzi. Nimekatiwa rufaa na Chama cha Mapinduzi, kesi yangu ikaenda Kisutu, mimi nilishinda udiwani mahakama ya Kisutu, nikaendelea kuwa diwani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini nje hapo mbunge wa jimbo la Temeke Bwana Mtolea, nafikiri wewe unakumbuka wazi, alipelekwa na mzee wetu Abasi Mtemvu mahakamani kwamba akisema mchakato ulivurugika na CCM iliibiwa, lakini bado Mtolea ameshinda mahakama kuu. Kwa hiyo tukisema kwamba wakienda kwenye vyombo na kwenye mahakama hawashindi kesi, sio kweli. Ninachosema ni kwamba hakuna uwizi wowote wa kura kwa sababu hawana evidence yoyote, wanaongelea hii sahihi. Ninachomfahamu Tundu Lissu, kama kweli kulikuwa kuna uwizi, Tundu Lissu angefungua kesi, Chadema wangefungua kesi mahakamani. Lakini ninavyozungumza mimi na wewe hivi tunavyozungumza, uchaguzi wa serikali za mtaa tuliomaliza miezi miwili mitatu iliyopita, yani mwaka jana 2024, hivi ninavyozungumza hakuna kesi hata moja iliyofunguliwa na Chadema mahakama yoyote ambako wameshtaki kama uchaguzi umeingiliwa. Kwa wakisema mahakama itoi haki, sio kweli. Tuna ushahidi wa maeneo mbalimbali ambako mahakama hii ya Tanzania ilitoa haki na wao wakashinda.
Kwa nini hamtaki kushughulikia kuhusiana na swala la katiba mpya?
Swala la katiba mpya ndio.
Nini ambacho kinawafanya Chama cha Mapinduzi muogope kuhusiana na katiba mpya?
Ndugu zangu, naomba niliweke sawa. Ndugu zangu wa Tanzania, naomba tuelewane. Katiba mpya ni swala la mchakato.
Na
Leo Chadema wanataka katiba mpya, wakati katiba mpya, katiba huwa inaanzia bungeni. Na kumbuka Dani, leo bunge zaidi ya 90% ya bunge ni Chama cha Mapinduzi. Sasa unachotegemea wewe, hii katiba ipi unaoitaka ambayo Chama cha Mapinduzi tuenda kupitisha mawazo ya Chadema? Ndio maana Mheshimiwa Rais aliwaambia ingieni tumalize uchaguzi huu ili mpate uwakilishi wa kutosha, tutengeneze katiba iliyo bora. Tusije tukatengeneza katiba afu baada ya miaka 3 au 5 mkataka tena katiba nyingine. Ndio lengo la serikali kufanya hivyo. Lakini la pili, katiba ni mchakato. Tunahitaji tuendelee kutoa elimu huku chini. Sio wewe tu Chadema unataka peke yako. Kuna wananchi chini wasiokuwa na vyama, kuna taasisi za dini mbalimbali. Kwa hiyo ni issue ambayo inahitaji kuwa addressed kwa kila mtu. Kuna vijana wetu wa vyuo, kuna vijana wetu wa sekondari. Kwa hiyo ni issue ambayo ni process, sio issue ya siku moja. Kwa hiyo hata wewe mtu anayekwambia leo tuende na katiba ya Warioba bado hayuko sawa. Kuna mambo mengi yamebadilika katikati hapa. Kwa hiyo tunahitaji kufanya full changes. Kwa hiyo swala la katiba ni mchakato. Tuingie kwenye uchaguzi, na tayari kuna baadhi ya kanuni mwaka jana tumezibadilisha za uchaguzi. Kwa hiyo tuendelee kufanya reform baadhi ya kanuni ndogo ndogo, lakini cha msingi katiba ni swala la mchakato, sio issue ya siku moja.
vipi kuhusiana na hizo reform ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini Pia vyama vya upinzani wanapiga kelele pia na zenyewe, kwa nini pia nazo hamzihitaji?
Reform tumefanya, na wewe Dani ni shahidi, mwaka jana tumefanya reform. Mambo mengi uliyolalamikia mwaka jana tumeyaondoa. Unaona, sasa wakisema tufanye reform wanatukosea, na serikali imeingia gharama mpaka za kuleta wadari bungeni pale, kuleta wajumbe mbalimbali kuja kutoa maoni yao, wakiwepo wao Chadema walikuwepo pale, lakini walichokizungumza Chadema pale walikataa kwamba tuzihitaji hizi kanuni. Walilalamika kuhusu tume ule, tayari tume huru imewekwa na washaambiwa tume hii ina mamlaka kamili na haitashtakiwa na mtu yoyote wala hairuhusiwi kuingiliwa na mtu yoyote. Ndio vitu walikuwa wanavihitaji wao. Sasa wanataka reform ya namna gani zaidi ya hiyo? Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wao wanatumia platform kuwadanganya, kuwahadaa Watanzania kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi haitaki kufanya reform, wakati serikali ya Chama cha Mapinduzi mwaka jana tu imefanya reform ya baadhi ya mambo walikuwa wanayataka yameingizwa kwenye hizo kanuni za uchaguzi.
Walikuwa wanataka Chadema au vyama vya upinzani au mlikuwa mnataka nini cha nani?
Walikuwa wanataka vyama vya upinzani. Wao walikuwa wanasema hakuna tume huru. Tumetengeneza tume huru na wao ni mashahidi, na tume imepewa mandate. Wao wakasema bana, wao tume hii imebeba watu ambao hatutaki wakurugenzi waingie. Tume imeondoa ukurugenzi, wanataka kitu gani zaidi? Kwa hiyo wanachotaka wao zaidi ni fujo na kutaka huruma za wananchi.
Lakini wale ambao mmewapa fursa si ndio hao hao?
Ndio.
Wale ambao mmewapa fursa kuweza kuingia kwenye hiyo tume ya uhuru ya uchaguzi si ndio hao hao?
Hapana. Hawajapewa hawa. Tume imesema mtu yoyote ambaye ni mtumishi wa umma.
Mtumishi wa umma ni nani?
Mtumishi wa umma ni mtu yoyote tu ambaye amekuwa ameajiriwa na serikali. Kwa kuajiriwa na serikali kwenye ndani ya utumishi wa umma wapo Chadema, wapo CCM na wapo watu ambao hawana vyama. Kwa hiyo mtu yoyote aliyepo ndani ya utumishi wa umma mwenye sifa zinazohitajika anaweza akateuliwa kwa msimamizi wa tume.
Unadhani uchaguzi
Tofauti na huko nyuma ilikuwa inaeleza moja kwa moja mkurugenzi wa uchaguzi hawe mkurugenzi wa halmashauri awe mkurugenzi wa halmashauri, ambapo wao wakalalamika kwamba 90% ya wakurugenzi ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Na sisi tukasema okay, yes, tumekiondoa hicho kipengele. Sasa lakini wanachotaka kitu kingine ni kipi, Mr. Dani?
Unadhani uchaguzi huu bila ya chama kikuu cha upinzani Chadema, chama cha Demokrasia na Maendeleo kutokuwepo kwenye uchaguzi huu, chama cha ACT Wazalendo, vyama vya upinzani kwa ujumla wake ambavyo vinaonekana kwenye ule upinzani bila kuwepo, unadhani uchaguzi wa aina gani unaenda kufanyika?
Ndugu yangu Dani, labda nikutoe shaka. Nchi ina vyama zaidi ya 19. Na siku zote wanasema wengi wape, wachache washukuru. Sasa kama ACT Wazalendo na Chadema wakaamua kukaa pembeni, afu vyama 16 vikasema vinaingia kwenye uchaguzi, uchaguzi unafanyika?
Ni vyama ambavyo havionekani vikiwa kama
Hapana, vyama vipo.
havina wabunge, havina ruzuku, havina kitu chochote.
Hata mbuyu bwana Dani ulianza kama mchicha. Kwa hiyo inawezekana wakiondoka Chadema na Kafu, hawa watu vyama tudogo tudogo tu, kuna kimoja kitakuja kuwa chama kikuu cha upinzani.
Lakini pia ni vyama ambavyo vinaonekana kama ni vyama ambavyo vinatumika na chama cha.
Umeelewa? Mimi nakataa ukisema kama vyama vinatumika na chama tawala, sio kweli. Kuna chama, mimi nikiwa Chadema, kuna chama kinaitwa Chaumma kiwe inatumika na Chadema. Kuna vyama vinatumika na upinzani. Kwa hatuwezi kukataa, ila mimi rai yangu tu kwamba wao wapo kwa ajili ya kama wapo kwa ajili ya maslahi ya Watanzania waingie kwenye uchaguzi. Lakini kama wapo kwa ajili ya maslahi yao binafsi wasiingie kwenye uchaguzi. Lakini wasipoingia kwenye uchaguzi haitabadilisha chochote kwenye nchi hii, kwa sababu vyama viko 21. Kwa hiyo Chadema wasipoingia, ACT wasipoingia, vyama vilivyobaki vinafaa kuingia kwenye uchaguzi, tutaingia kwenye uchaguzi kama kawaida. Nitakupa mfano. Mwaka 2019 Chadema si waligoma? Tuliingia kwenye uchaguzi na nchi inaendelea, iko sehemu salama kabisa. Kwa hiyo wasipoingia kwenye uchaguzi ni kwamba hawana nia ya kuwatetea Watanzania. Kama wana nia kweli ya kuwa wawakilishi wa Watanzania, waingie kwenye uchaguzi ili wakishashinda nafasi mbalimbali hapo wakadai reformu, wakadai hiyo katiba mpya na mambo mengine yote. Huwezi kuidai katiba mpya kama uko nje ya game. Lazima uingie ndani ya game. Ukiwa ndani ya game unaweza ukaplay kwa ajili ya kudai pale, lakini nje hapo Ni sawa na mtu anayepiga kelele tu.
Mnaandaa uchaguzi nyinyi Chama cha Mapinduzi as a CCM, ni serikali yenyewe hiyo, lakini mnaonekana kama ni watu ambao mnaogopa kuicheza hiyo ngoma wenyewe.
Ndio.
Kwa nini msiruhusu mwende mkashindane kwenye sanduku la kura? Mnakata watu kipindi cha watu kugombea kama hivi, fomu za watu na nani ni vingi ambavyo vinasemekana utaratibu kwamba mara mtu ameshindwa kuandika jina lake, mara mtu amefanya nini. Watanzania wengi wanataka fursa ya kwenda kushindana ndani ya sanduku. Kwa nini Chama cha Mapinduzi kinaogopa?
Chama kwanza, Chama cha Mapinduzi hakijaogopa chama chochote cha upinzani.
Kwa nini hamuendi kushindana ndani ya sanduku?
Naomba nikutoe hilo wasiwasi kwamba chama hiki hakijawahi ogopa chama chochote cha upinzani.
Kwa nini hamtaki kwenda kushindana kwenye sanduku?
Tunashindana nao sana sana, ila kanuni na sheria lazima zifuatwe. Tukisema kwamba tunaogopa kwa sababu watu wanakatwa, wanakatwa kwa sababu wameshindwa kufuata utaratibu.
Si mnataka uchaguzi wa uhuru na haki?
Umeelewa? Hivi dani kweli tuende na mwenyekiti ajui kusoma na kuandika? Inawezekana kweli?
Sawa, mwenyekiti hajui kusoma na kuandika. Mwenyekiti huyo huyo.
Tunaenda naye wapi huyo?
Sawa, mwenyekiti huyo huyo ambaye mnasema hajui kusoma na kuandika ameshakuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa mara mbili mfululizo.
Ndio. Ndio.
Leo ndio hajui kusoma na kuandika.
Sasa huyo ambaye alishakuwa mwenyekiti mara mbili mfululizo, wanasema hivi, inawezekana alipitishwa huko nyuma kimakosa. Sasa hivi serikali ikaja kugundua kwamba huyu hana sifa kwa sababu ya malalamiko kwamba huyu hajui kusoma na kuandika. Umeelewa? Kwa hiyo lazima chama serikali imuondoe.
Kwa hiyo
Ndio kwa mfano nakupa mfano Dani, leo unampa mtu kuwa diwani, alafu unakuja kuobserve baadaye kumbe huyu sio Mtanzania. Wakati moja ya kanuni inasema lazima awe raia wa Tanzania. Kwa anapokuja kugombea tena usimtoe. Kwa hiyo utamuondoa kwa mujibu wa kanuni. Kwa hiyo inawezekana huyo mtu alikuwa mwenyekiti huko nyuma. Kwa sababu kuna watu walifunika funika utaratibu. Ila sasa hivi wote wamekuja kugundua mwenyekiti huyu hajui kusoma na kuandika. Lakini la pili, kama mwenyekiti huyu alionewa, kwa nini hajaenda mahakamani? Mahakama iko wazi, akaenda pale kwa sababu anaruhusiwa kushtaki. Uchaguzi ambao mtu ambaye haruhusiwi kushtakiwa akishatangazwa ni mtu mmoja tu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hao wengine wote chini huko wana haki ya kwenda kushtaki mahakamani. Bwana, tunasema Bwana Mwakyembe wamemtoa kwa sababu hajui kusoma na kuandika, vyeti vyake hivi, anajua kusoma na mahakama ikathibitisha huyu mtu atarudishwa. Lakini ninachokuambia kwamba ndugu zangu wa upinzani, wao wanatumia platform ya kutaka huruma, ya kusingizia watu wao wameonewa ili Watanzania waone huruma. Lakini Watanzania wa sasa sio wale. Sasa hivi tunajiuliza, huyu mtu ameondolewa, hajui kusoma na kuandika. Yeye anasema anajua kusoma na kuandika, mbona hawaendi mahakamani?
wamechoka, wanasema
Wao wamechoka kufanya nini Dani, ikiwa huko nyuma walikuwa wanaenda na wanashinda?
hata wakienda mahakamani ni yale yale tu. Hizi ni bahati nasibu tu kwa
Sasa hizo ni propaganda zao tu. Lakini kiukweli mahakama ipo na inatenda haki na imeshaonesha mfano. Tumeona baadhi ya wabunge walishinda, baadhi ya madiwani walishinda mahakama hiyo hiyo ya Tanzania. Kwa mimi niseme tu cha kwamba wanachopaswa ni kujipanga. Kususia uchaguzi haitawasaidia.
wao wanajipanga
Kususia uchaguzi ni kwamba wanajiondoa kwenye channel na kwenye platform. Kwa hiyo ushauri wangu mimi kwao, wao waje kwenye uchaguzi, tushindane kwa hoja na sera, na wakae chini wajitengeneze hoja na sera, wasiende na hizi propaganda wanazotembea nazo. Huwezi kuhutubia mkutano mzima unamjadili Wasira, mwenye makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mtu mmoja tu.
na Wasira na
Yaani upinzani wote hawana hoja, wanamjadili mtu mmoja. Na mimi nimpongeze Mheshimiwa Rais kumweka Wasira. Tutafute mtu wa design ya Wasira tena, tuwe nao hata sita, ili hao watu wapotee kwenye platform waendelee kuwajadili viongozi wetu.
sio mzee Wasira anatumia muda mwingi pia kuwashambulia hawa wapinzani.
Wasira hawashambulii.
Maanake tangu amechaguliwa mzee Wasira, yeye anatumia pia muda mwingi kuwashambulia wapinzani na wapinzani wao wanakuja kumshambulia.
Wasira hawashambulii wapinzani, anatoa elimu kwamba hawa wapinzani tumewasomesha sisi wenyewe kupitia chama hiki hiki. Mpaka leo wanajidai ni kutokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo maana yake hawana hoja ya kufanya chochote kati Chama cha Mapinduzi ni baba. Kwa hiyo mzee anajitahidi kuwapa elimu. Ndio anachokifanya mzee. Mzee watukani, mzee aongee. Kuna siku nimemsikia ndugu yangu Ado Shaibu akiongea maneno ya kejeli kwamba wao CCM wamemleta huyu mzee yani maneno ya hovyo kabisa. Sasa ukiona chama cha upinzani kinatoka kinaanza kupiga personal attack, kumwataki mzee Wasira personal, Maana yake hiki chama hawana hoja, maana yake hawana chochote cha kuwaletea Watanzania. Watanzania wanahitaji mambo mbalimbali kwenye hii nchi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nitegemea Ado Shaibu akae awaambie Watanzania wa Tunduru, tuna changamoto ya barabara, labda mkitupa sisi tutahakikisha barabara hizi zitajengwa. Lakini yeye kwenye katikati ya mkutano wa hadhara anasimama anapiga personal attack kumshambulia mzee Wasira. Mimi kiukweli ninaona kabisa upinzani kwenye nchi hii bro haupo. Wamepoteza network na Watanzania wameendelea kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa ambazo Chama cha Mapinduzi kimefanya kwa kipindi hiki cha miaka 4 na miaka 5 ya Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli. Kazi kubwa imefanyika. Kwa hiyo tunatembea kifua mbele kwa yale tuliyoyafanya. Sisi hatuwezi kuwatukana wapinzani, ila sisi tunachosema wao maneno yao ni ya porojo, hawana hoja za msingi za kuwaletea maendeleo wa Tanzania.
Hoja ya msingi ya CCM ni ipi?
Hoja ya msingi wa CCM ni kwamba Watanzania wanahitaji maji, wanahitaji afya safi, siasa safi, elimu na uchumi ulio bora. Basi ndio mambo ambayo tunayapigania sisi. Tunapigania madarasa. Sasa hivi tuna madarasa chungu nzima, mpaka madarasa mengine hayana wanafunzi. Tuna vituo vya afya. Nakupa mfano tu Temeke pale. Temeke ilikuwa ni hospitali ya wilaya, lakini ndani ya Temeke sasa hivi tuna vituo vya afya vitatu. Tuna hospitali za wilaya za kutosha kwa nchi nzima. Kila baada ya kila majimbo mawili matatu kuna kituo cha afya. Lakini tuna zahanati kila kata. Ndio vitu ambavyo wanahitaji Watanzania. Zamani Dani tulikuwa ukitoka hapa unaenda kilomita 8 kutafuta shule, lakini sasa hivi tuna shule kila sehemu. Zamani Dani, wewe ni shahidi, unatoka hapo unaenda Dodoma unatembea masaa 9 barabarani, lakini sasa hivi ukiingia kwenye treni saa 12, saa 3:45 huko Dodoma. Unataka kitu gani tena ndugu yangu? Kwa hiyo Watanzania, serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Daktari Samia Suluhu imefanya. Kwa cha msingi ni kwamba Watanzania hawahitaji porojo. Watanzania wanahitaji maendeleo. Watanzania wanahitaji elimu. Watanzania wanahitaji siasa safi. Watanzania wanahitaji afya. Ndio vitu wanavyohitaji Watanzania. Huwezi kusimama jukwani unatumia mamilioni ya pesa kusimama jukwani unaanza kusema oh, Wasira yuko hivi na hivi, oh, Chama cha Mapinduzi kimeleta mzee. Sasa kama sisi tumeleta mzee na tunaona anatufaa, wewe inakuhusu nini? Simama, leta sera zako, utawafanyia nini Watanzania? Na mimi niseme ndugu zangu wa Tanzania, upinzani sasa hivi hawana hoja. Hoja zote walizokuwa na ziaddress 2015, 2010 tumeshazifanyia kazi kwa 85%. Kwa hiyo hawana hoja ya msingi.
Wanasema kwamba Chama cha Mapinduzi kimeishiwa, Chama cha Mapinduzi kimezeeka, hakina nguvu pia tena.
Ndio.
Ndio maana leo anakwenda kuwatafuta wakina mzee Wasira ili warudi, mzee wa miaka 80. Tundu Lissu jana anasema hawezi kupambana wala kukaa kushindana na mzee Wasira. Mzee ambaye yeye ana miaka 2, mzee Wasira yupo madarakani, anahangaika mpaka leo. Chama cha Mapinduzi bado kinahangaika na mzee wa miaka 80 leo.
Ukiona chama ambacho hakina wazee, nafikiri unafahamu vizuri Dani. Ukiona chama kina wazee, chama hicho kina nidhamu, chama hicho kina maadili, na ndio maana huwezi kufananisha Chama cha Mapinduzi na vyama vya upinzani. Mfano mzuri umeuona uchaguzi uliopita tu, uchaguzi wa Chadema. Yaani chama lilikuwa hakina nidhamu. Kijana mdogo tu anaweza kusimama akamkashifu mwenyekiti wake. Kijana mdogo anaweza akasimama akamkashifu Tundu Lissu, kwa sababu chama hicho hakina wazee, maana yake hakina maadili. Sasa sisi CCM chama chetu ni chama cha maadili. Kwa tunaweka wazee kwa sababu ukiangalia makamu mwenyekiti kazi zake ni nini? Kwanza anasimamia maadili, lakini pia ni msaidizi wa mwenyekiti. Lakini panapokuwa na mzee pana nidhamu. Sasa chama chao Lissu muuni mshikaji, Tundu Lissu nani Heche muuni mshikaji, Lema muuni mshikaji. Kamati kuu imebebwa na 90%, kamati kuu ya Chadema imebebwa na 90% ya masela. Alafu leo wanataka tuwakabidhi hii nchi ili waipeleke wapi? Kwa chama ukiona kina wazee, maana yake chama hicho kina maadili. Sasa sisi Chama cha Mapinduzi tuna wazee, tunawaheshimu, wako chungu nzima.
Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi hakina.
Na ndio maana tumemweka mzee pale kwa sababu yeye ni kiongozi wa maadili. Mbona katibu wetu ni kijana?
Ana nani Nchimbi mbona bado yuko safi, ni kijana. Kwa hiyo mzee yuko pale kwa ajili ya kutuliza maadili. Sasa wao chama chao hakina wazee, chama kimejaa wahuni watupu. Sasa kwenye nchi huwezi kuongoza dola kwa kuwa na wahuni tu. Ndio maana hata leo rais wa Marekani Donald Trump ana miaka mingapi? Ni kijana. Lakini mbona nchi inakwenda? Kwa hiyo cha msingi ni kwamba hawa ndugu zetu wameishiwa sera, hoja, hawana jambo jipya la kuwafanyia Watanzania. Walichonacho ni kutafuta fujo ndani ya nchi. Na mimi niwaambie, nchi yetu ni nchi yenye amani sana. Chadema kamwe hamtakuja kuleta machafuko kwenye nchi, wala ACT wala chama kingine chochote.
Kwa zaidi ya miaka 61 sasa Chama cha Mapinduzi kimeweza kuiongoza Tanzania.
Ndio.
Bado Tanzania ina shida ya maji, bado Tanzania ina shida ya umeme, bado Tanzania ina shida ya ajira kwa vijana pia. Vijana wengi wasomi wako mitaani wanahangaika kutafuta ajira pia kwa ujumla wake. Mnapata wapi nguvu ya kurudi tena madarakani, au mnapata wapi nguvu tena ya kusimama majukwani na kuwaomba kura wa Tanzania ili wawachague kwa mara nyingine?
Nikushukuru. Na juzi tulikuwa tunatimiza miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Ukisema kwamba chama hiki kimekaa muda mrefu na hakijafanya kitu, tutakuwa tunawakosea Watanzania, lakini tunawakosea wazee wetu. Chama cha Mapinduzi kimefanya reform kubwa sana kwenye nchi. Nikianza na swala la umeme, ukiangalia umeme tulipofikia na ukifananisha na huko nyuma ni tofauti. Sasa hivi ninavyozungumza na wewe Dani, hakuna kijiji ambacho hakina umeme ndani ya nchi. Otherwise kwenye hicho kijiji mtu ashindwe yeye kuweka umeme wa shilingi 27,000. Lakini kila sehemu kuna umeme. Na bado kama tuliona umeme tulionao wa gridi ya taifa hautoshi, bado Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake tumejenga bwawa kubwa la Mwalimu Nyerere, kubwa kuliko mabwawa yote barani Afrika, ambalo litazalisha megawati 2100. Bwawa hili limekamilika kwa 98%. Lakini umezungumza swala lingine kwamba tumekosa maji. Wewe ni shahidi. Tumekuja na mpango mama mtue ndoo, yani mama mtue ndoo mwanamke. Tumejenga vioski, kuna visima vidogo vidogo kila wilaya na tunaendelea kujenga. Tumejenga mabwawa ya maji kila sehemu. Na sasa hivi ishu ya maji Tanzania sio wimbo tena. Tumebakisha maeneo machache. Lakini kazi yote inafanywa na mawaziri. Kaka yangu bwana Uwesu yaani halali usiku na mchana anapambana kuhakikisha maji yanapatikana. Lakini haitoshi, umezungumzia swala la ajira. Ndugu zangu wa Tanzania, katika kipindi ambacho ajira zimefunguka ni kipindi hiki ambacho kinaongozwa na Daktari Samia Suluhu. Kwa sababu nyinyi ni mashahidi, hapo katikati wawekezaji walikuwa wanakimbia kwenye nchi hii, lakini sasa hivi tunapokea wawekezaji kila itwapo leo. Kwa tuna ajira kwenye sekta binafsi, tuna ajira kwenye serikali, ila watu wajue kwamba huwezi kufananisha kipindi ambacho cha nyuma na sasa hivi. Kipindi cha nyuma wasomi walikuwa wachache, lakini sasa hivi wasomi ni wengi. Lakini hatujakaa kujumlisha, lakini sekta tu ya ajira ni kubwa mno, tumeajiri watu wengi. Afya, idara ya afya, juzi tu TRA tunatangaza nafasi karibu 500. Kwa hiyo ajira ipo, na mimi niseme tu Watanzania, wasomi wenzangu, vijana, tusitegemee ajira peke yake ya kuajiriwa na serikali. Hebu tujitoe, tuingie kwenye sekta binafsi pia, tutafute mitaji tuweze kujisimamia sisi kama sisi. Kwa
Wanaipata wapi hiyo mitaji?
mitaji kuna namna
Kijana wa kimaskini leo amemaliza shule, amemaliza chuo, anakuja mtaani kwa kutegemea kwamba atapata ajira.
ndio. Na uko sahihi dada, unauliza tutapata vijana wanapata wapi mtaji?
Ajira
Ndio maana serikali ya Chama cha Mapinduzi ikaja na mkopo wa Mama Samia, ambapo Mama Samia ametoa maelekezo kila halmashauri kwenye bajeti ya own source watenge 10%.
wangapi
10% hiyo, 4% inaenda kwa vijana, 4% inaenda kwa kina mama, 2% inaenda kwa walemavu. Na mimi ninavyokuambia tumeweza kuwakwamua Watanzania chungu nzima. Kwa hiyo mtu anaposema kwamba hakuna ajira na serikali haijatoa fursa, sio kweli. Vijana wengi, wakina mama wengi wamepata hii mikopo na tunaendelea kutoa mikopo kila itwapo leo.
Kwa serikali kazi yake ni kukutafutia fursa, badala ya kutegemea umekaa nyumbani kwako unasubiri uajiriwe na serikalini tu. Hizo ni hoja potofu. Kwa serikali imefanya kazi kubwa na inaendelea kufanya kazi kubwa. Hiki ni chama kikongwe, lakini chama hiki kikongwe Watanzania wanakiamini kwa sababu kila itwapo leo kinaendelea kuwagusa Watanzania.
Unazungumziaje? Nimeona juzi mmoja kati ya makada wa Chama cha Mapinduzi akiondolewa ndani ya chama, akifukuzwa kwa ujumla kwa sababu tu ya kumpinga Rais Samia, uteuzi wa Rais Samia kuweza kuwa ni mwenyekiti au mgombea, kwa maana kwamba kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Mnadhani mnawatendea haki au wana Chama cha Mapinduzi, yaani kwamba makada wa Chama cha Mapinduzi au wajumbe kwa ujumla wake ambao wapo kwenye hizo kamati zenu, ambao wengi wao au baadhi yao walikuwa wanatamani kwamba Rais Samia aingie kwenye kinyang'anyiro cha kugombea, kwa maana kwamba ashindanishwe na wengine ambao wanataka hiyo nafasi. Mnadhani mnawatendea haki kumpitisha Rais Samia moja kwa moja?
Kwanza labda nizungumzie mambo mawili. Umezungumzia swala la kufukuzwa wanachama Mzee Malisa. Chama chochote cha siasa kinaongozwa na katiba, kinaongozwa na kanuni ambacho chama hicho kimejiwekea. Sasa chama chetu utaratibu uko hivi. Yeye Malisa alipogundua kwa maoni yake kwamba chama kimekosea utaratibu wa kumteua Rais Samia kuendelea kuwa mwenyekiti wa chama au kuwa mgombea tena wa miaka mitano, kwa maana 2025 na 30, alipaswa kufata utaratibu wa chama. Chama chetu kinasema unapoona kuna vitu vimekiukwa, yeye kama yuko kwenye level ya tawi alitakiwa apeleke barua ya malalamiko ndani ya chama, awaandikie chama na apeleke kopi mpaka taifa, kitu ambacho Malisa hakufanya. Alichokifanya mzee Malisa ni kutengeneza platform nje, ambacho kiutaratibu ule ni usaliti kama usaliti mwingine, na huo unaofanywa huo usaliti wa design hiyo, huyo ni kama muhaini, kwa sababu ametoa, badala ya kutoa malalamiko ndani ya chama, yeye amekimbilia kulalamika kwenye public, ambacho sio utaratibu wa chama chetu. Utaratibu wa chama chetu, unapoona kuna makosa unarudi kwenye chama. Kama uko ngazi ya tawi umeona taifa umekosea, una haki ya kuandika barua ili hiyo barua ya malalamiko iende mpaka taifa. Kama hawajakusikiliza hapo unaweza ukatoka nje. Lakini mzee Malisa hakufanya utaratibu wote wa kupeleka malalamiko ndani ya chama. Alichokifanya yeye ni kuja public, akaita media, akaja public, akaanza kulalamika public, akituhumu kilichofanywa na wajumbe wa mkutano mkuu. Lakini la pili, kanuni yetu inasema wenye mamlaka ya uteuzi ni wajumbe wa mkutano mkuu taifa. Ndio mamlaka ya mwisho kwenye kila chama, iwe ni Chadema, CCM, CUF na vyama vingine. Sasa waliofanya maamuzi ndio wenye mamlaka ya mwisho. Imeletwa hoja, wajumbe zaidi ya 1000 wote wamesema mitano tena. Brother, hata uende mahakamani ushindi. Umeelewa? Yaani kwa sababu waliofanya maamuzi ndio wenye mamlaka ya mwisho. Maamuzi haya yangefanywa na halmashauri kuu ya taifa, tungesema hapa imefanyika makosa. Maamuzi haya yangefanywa na kamati kuu peke yake, tungesema hapa imefanyika makosa. Lakini waliofanya maamuzi haya ndio wenye mamlaka ya mwisho na Chama cha Mapinduzi, ambao ni wajumbe wa mkutano mkuu taifa. Kwa alichokifanya mzee Malisa, alifanya ukiukwaji ni sawa na muhaini ndani ya chama. Kwa waliomfukuza wamefanya kitu sahihi. Na kuna mimi nimekuwa nikiulizwa kwamba kwa nini amefukuzwa na katibu wa mkoa. Katibu wa mkoa hakumfukuza yeye. Yeye amekuja kusoma maazimio ya vikao vya chini. Na kwa nini amezungumza? Kwa sababu yeye ndo kiongozi na mtendaji kwenye mkoa husika. Kwa hiyo mimi niseme tu maamuzi yaliyofanyika na chama kumpitisha Dr. Samia Suluhu kuwa mgombea urais ni kwa sababu tumejiridhisha bila kigugumizi chochote kazi kubwa alizozifanya kwa kipindi cha miaka 4, kinyume na watu walivyokuwa wanafikiria alipokuwa anaingia madarakani.